Kazi iendelee. Wakala wa barabara vijijini wilaya ya Igunga wenye mtandao wa barabara takribani kilomita 12,000, kati ya hizo kilomita 14 ni barabara za kiwango cha lami. Taasisi hii muhimu namna inavyofanya kazi katika ujenzi wa miundombinu ya barabara wilaya ya Igunga. Barabara ni uchumi. Meneja wa TARURA wilaya ya Igunga Engineer Sadiki Karume anaeleza namna wanavyotekeleza jukumu la kuzijenga, kuzikarabati barabara ili ziweze kupitika kwa muda wote wa masika na kiangazi.
Napenda kuishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano, Mheshimiwa Samia Suluhu kwa kuweza kutuletea fedha na kuweza kukamilisha miradi mbalimbali ambapo ilikuwa ni changamoto kubwa sana ni uwezo wa fedha kuweza kupata na kuweza kuzifanyia kazi. Lakini pia naushukuru uongozi mzima wa TARURA kuanzia makao makuu mpaka mkoani kwa kuweza kutufuatilia na kutupa sera na miongozo kuweza kufanya kazi hizo. Lakini pia nawapongeza waheshimiwa wabunge wa jimbo la Manonga na Igunga kwa kiwango kikubwa na kwa nafasi zao wameweza kutusaidia kuweza kutupatia resource, yani kufuatilia pesa za miradi mbalimbali na kuweza kufanya kazi, pia kufanya ufuatiliaji wa utekelezaji wa kazi. Kwa kweli wameleta chachu kubwa. Tuna wabunge vijana na wako makini na wanapenda kufanya kazi ili kuweza kutatua kero za wananchi. Kwa hiyo kwa nafasi zao tumeweza kufikia hapa tulipo. Kuna miradi mingi ambayo tumetekeleza. Ukiangalia kwa mfano, tuna mradi wa ujenzi wa madaraja makubwa ambapo tunajenga katika jimbo la Manonga. Tumejenga daraja la Manonga na pia tunatarajia kujenga daraja la Mondo kule Manonga, ambapo fedha za miradi hiyo tumeweza kuzipata kutokana na ufuatiliaji mkubwa wa Mheshimiwa Gulamali kwa upande wa jimbo la Manonga. Lakini pia kwa upande wa jimbo la Igunga tumeweza kutekeleza miradi ya lami kubwa ambao upatikanaji wa fedha hizo tumeweza kuzipata kutokana na ufuatiliaji wa makini wa Mheshimiwa Nicholas Ngassa. Lakini pia tuna mpango wa kujenga daraja la Mwamashiga kwa barabara ya Bulenya Mwamashiga jimbo la Igunga, ambao pia tunasaidiana kwa karibu na Mheshimiwa Ngassa kuweza kufuata fedha za mradi huo na kuweza kuanza huo mradi ambao tunatarajiwa kuanza bajeti yake mwezi wa 11 mwaka huu wa fedha. Kwa hiyo kwa sasa tunaendelea na kazi ambazo tunafanya kazi maeneo mbalimbali kwa fedha za matengenezo, ambapo tuna miradi kama minne: barabara za Igunga, Itumba, Simbo, maeneo ya Uswaa Igoweko, lakini pia tuna ujenzi wa barabara za lami hapa mjini. Tunajenga barabara ya Mbutu Mnyagula Kinigimila, ambapo pia na Mbutu Isakamaliwa, ambapo tunakwenda mpaka kuimarisha maeneo ya mpakani kati ya Igunga na Shinyanga kupitia wilaya ya Kishapu. Lakini vile tuna barabara ya Ibologelo Choma, Choma Chibiso, ambako tunakwenda mpaka mpakani mwa Igunga na Shinyanga vijijini, pamoja na barabara ya Choma Mondo, pamoja na ujenzi wa daraja la Mondo mpaka wa Igunga na Shinyanga. Tunazidi kuishukuru serikali kwa kuweza kutupa uwezo wa kuweza kufanya kazi, kwa sababu bila fedha huwezi kufanya kazi ya barabara, kwa sababu tuna changamoto nyingi lakini zinahitaji fedha. Kwa hiyo kutokana na kauli mbiu ya TARURA kwamba tutafungua barabara na kuweza kuwafikia wananchi pale ambapo hapafikiki, basi tutajitahidi kwamba tunahakikisha kwamba kauli mbiu hii inafanya kazi na inaleta matokeo, na wananchi wanaweza wakafanya kazi wakaendesha shughuli zao za kiuchumi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa muda wote wa mwaka, wakati wa mvua, wakati wa masika.
Tunatoa shukrani nyingi pia kwa viongozi wote hawa, kwa sababu pia mpaka tunafikia hapa tunapata ushirikiano mkubwa kutoka kwa mkuu wa wilaya, mkurugenzi na madiwani wa sehemu husika, lakini tunaomba ushirikiano uongezeke pamoja na wananchi ili kuweza kufikia malengo na kufanya kazi za barabara na zenye tija na ambazo zinaonekana. Nipende kuwashauri pia wananchi waweze kuzilinda barabara ambazo tunazijenga, kulinda miundombinu ya barabara ambayo tunaijenga, kutotumia maeneo ya barabara katika shughuli ambazo si za barabara, kwa mfano kulima, kufuga na kuharibu miundombinu ya barabara kama kwenye madaraja, kuweza kung'oa vyuma na alama za barabara ambazo zimewekwa na kuzitumia kwenye matumizi mengine. Kwa naomba kuwasihi wananchi wafuate sheria za barabara ili tuweze kuzilinda barabara.
Binafsi nitumie tu fursa hii kwa kuwapongeza wasimamizi wetu ambao wanasimamia miundombinu hii, mameneja wa mikoa, mameneja wa wilaya wa TARURA wanafanya kazi nzuri na kwa ufanisi, na sisi kama wadau tumekuwa tukifanya nao kazi kwa ukaribu. Binafsi nipende kutumia fursa hii kupongeza serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo anaiendesha na namna ambavyo anatoa fedha kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali katika nchi yetu. Binafsi kwa upande wa barabara katika jimbo letu tumepokea fedha nyingi sana ambazo hatukuwahi kupokea toka jimbo iwepo au wilaya iwepo. Na hii nasema kwa sababu nimekuwa na uzoefu wa miaka mitano 2015 2020 na nina uzoefu sasa wa awamu ya pili 2020 kwenda 25 kama Mwenyezi Mungu atanipa uhai. Nimeweza kushuhudia ujenzi wa barabara. Katika kipindi cha miaka mitano ya mwanzo tulikuwa tunapokea fedha za barabara za wilaya nzima ya Igunga bilioni 1 au milioni 900. Fedha hizi tunagawana majimbo mawili kwa maana ya jimbo la Igunga na jimbo la Manonga, na wakati mwingine tulikuwa tunapata milioni 300, 200 jimbo zima kuhudumia miundombinu ya barabara. Lakini toka tumeanza awamu hii tumepokea fedha kwa mara ya kwanza. Mheshimiwa Rais ametoa milioni 500 kwenye kila jimbo la nchi hii za kwanza. Alafu tukapewa fedha zingine bilioni 1 kila jimbo, unakuwa na bilioni 1.5 kila jimbo. Ukichukua na ile ambayo tulikuwa tunapata kwenye budget zetu bilioni 1, maana ukigawanya kwa milioni 500 500, kwa hiyo unapata kila jimbo tuna bilioni 2 na majimbo mengine yanakwenda mpaka bilioni 3. Kwa hiyo unaweza kuona fedha zimekuwa nyingi sana za barabara, na tunakwenda kufungua barabara za vijijini ambako kulikuwa hakuna barabara tunafungua, lakini pia tunaunganisha kijiji kwa kijiji, kijiji kwa kata, kata kwa kata, lakini pia kata na makao makuu yake ya wilaya na mkoa, lakini pia tutaunganisha barabara hizi na mikoa jirani inayotuzunguka.
Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu, serikali imetupatia fedha, mama alituahidi fedha zimepatiwa kila wilaya. Kama unavyoona mkoa wetu tulikuwa awali tunapata bilioni 8.5 za barabara. Sasa hivi mkoa wetu safari tumepata bilioni 26. Kwa hiyo kiukweli mimi Igunga tunakwenda vizuri na nimetoa kipaumbele katika swala la barabara ili niweze kufungua uchumi. Sasa kwa hii barabara ya kwenda huku Mwanzugi pale daraja pale kuna mkandarasi kashaenda kufanya nani study, amefanya usanifu na lenyewe tutajengwa ile ya Mwanzugi pale ili tutoe ile adha ya kwamba maji yakijaa bwawani yanaposhuka kwenda kwenye mradi wa umwagiliaji yanafunga ile barabara. Lakini kwenda Mwalala kwa diwani wangu kule Mheshimiwa Gedi Alfred Nkuba, kule tayari kuna mkandarasi. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, kwa ujumla tunaendelea vizuri na utekelezaji wa ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Kama ambavyo mnaona katika utekelezaji wangu wa kazi kwa asilimia 80 mpaka 90 nashinda vijijini kufuatilia utekelezaji wa miradi, na ilikuwa ni ahadi yangu kwa wananchi kuhakikisha kwamba miradi yote inayotengewa fedha na serikali ya Chama cha Mapinduzi naifuatilia mguu kwa mguu kuhakikisha kuna thamani ya fedha, na ndio maana unatembea na wataalamu. Tumeshagusa barabara nyingi sana. Kuna barabara ya kuelekea Mbutu tumeshaweka lami, lakini kuna barabara nyingine mjini moja tumeweka lami ambayo inaanzia pale kwa marehemu Shelage mpaka ofisi ya CCM wilaya. Lakini katika utekelezaji huu wa mwaka huu wa fedha tayari Rais Samia alitupatia bilioni 1 na milioni 500 na vipande vya barabara takribani 9 ambavyo nimeteua vitawekewa lami na mataa ya barabarani Igunga. Kama unavyojua Igunga ni mji wa kibiashara, ni mji mkubwa.
Sasa tunaona kwamba inapotokea si jioni kuna changamoto labda ya umeme, kunakuwa kuna giza sana, lakini kuna idadi kubwa ya watu na wanafanya biashara mpaka usiku. Kwa hiyo umeona pale mazingira ya katikati ya mji yote inahakikisha na taa. Kwa hiyo tutatengeneza vipande vya barabara 9 ambavyo vitakuwa na mataa makubwa ya barabarani yanayotumia mfumo wa umeme kwa maana ya solar panels. Kwa hiyo ni nashukuru sana TARURA wananipa ushirikiano, maelekezo ambayo ninawapa kama mwakilishi wa wananchi wananisaidia na tunaenda vizuri. Lakini ukiacha hizo kuna barabara tena nyingine mbili za lami, lakini zenyewe ni kwa kupitia hela ya development, yani hela ya maendeleo ya TARURA. Kwa hiyo katika mwaka huu wa fedha nitakuwa na barabara takriban 11 ambazo ndani ya mamlaka ya mji mdogo wa Igunga zitawekewa lami. Yaani ni mapinduzi makubwa sana katika halmashauri ya wilaya ya Igunga kwa kweli. Naamini kufika mwakani mwezi wa 5 mkija Igunga mtakuta na mabadiliko makubwa sana. Barabara zote hizi nilitoa maelekezo. Tunapotengeneza BOQ tuhakikishe tumeweka na component ya taa, ili mkandarasi anapopewa mkataba basi ajue anapoweka lami anaweka na mataa, ili tubadilishe mji wetu. Tunataka tukimbizane kidogo kwa sababu mji wetu unakuwa sana, na kama unavyoelewa tumeshatoa tenda na mkandarasi amekamilisha barabara kutoka Igunga pita Mwanzugi kwenda Itumba mpaka Lugubu, inaenda mpaka kule Loya kwenye mradi wa Mpunga. Hizi barabara kubwa tumeamua kuzifungua sana. Sasa hivi kuna mkandarasi wa kuanzia Mbutu anapita Mwajoja, Mwabakima, Mwanyagula mpaka Kining'inila. Wako site, na jana mimi nilikuwa ziara kule kata ya Mbutu, wote tumewakuta wako site wanaendelea na kazi vizuri, utekelezaji unakwenda. Lakini kuna loti nyingine, routine maintenance imetoka, ni barabara ya Mbutu kupita Bunjili, kupita Ibutamisuzi kwenda mpaka Isakamaliwa, ambayo itakwenda mpaka mpakani mwa Igunga na Meatu. Nayo ni barabara nzuri kiuchumi. Hizi barabara zinaenda mpaka Mwaunzi, zinaenda Kishapu, zinaenda mpaka Meatu na Shinyanga. Kwa hiyo zitakuwa zimefungua mkoa wetu wa Tabora, ina maana umepata shortcut au imefunguliwa kupitia Shinyanga na Simiyu kwa kutokea Igunga. Kwa hiyo tunashukuru.
Na huu ndio mradi ambao unatekelezwa na TARURA, wakala wa barabara vijijini na mijini. Hili karvati ni la Stone Mason, inajengwa hapa kuunganisha kijiji hiki, kijiji cha Mpogoro na kwenda barabara inaenda Tambarare. Hiki kilikuwa ni kilio cha wananchi ambacho walikuwa wanataka wajengewe hii barabara kwa ajili ya kufanya shughuli zao za kiuchumi na kijamii. Baada ya serikali kusikia kilio chao, tuamua kutekeleza kwa mwaka wa 2020 na 21, 22 tuliamua kufanyaje? Tuliamua kutengeneza hili karabati pamoja na matengenezo ya barabara ambayo tulisema kwa matengenezo yatafanyika kwa maeneo korofi. Maeneo korofi kwa maana kuchonga na pia kutengeneza mitaro. Hii barabara inaitwa Simbo Tambarare Mpogoro. Inatoka kijiji cha Simbo ambayo ndio original yake, kinapitia Tambarare inaishia Mpogoro. Urefu wa barabara hii ni kilomita 17. Matengenezo yatakayofanyika barabara hii ni kilomita 15. Matengenezo kama nilivyosema mwanzo ni ya maeneo korofi.
Salama.
Maeneo korofi, kutengeneza maeneo korofi kwa maana ya light reshaping. Na maeneo yatakayofanyika ni pamoja na kutengeneza mitaro, na mitaro kwa maana kwamba kitupa maji na kidaka maji. Naposema maana kidaka maji kwa maana ni mtaro unaotengenezwa kuzuia maji yasiingie kwenye eneo la barabara. Na kitupa maji ni maji ambayo yako eneo la barabara yanatolewa kwenda kwenye, yatoke kwenye eneo la barabara, ndio tunaita kitupa maji. Kwa hiyo hii barabara itakusaidia wananchi wa hivi vijiji vitatu kwa maana ya Simbo, Tambarare na Mpogoro.
Hii ni moja ya barabara ambazo zinafadhiliwa kwa mpango wa fedha za tozo, ambayo ni barabara ya Meri Road ambayo iko ndani ya mji wa Igunga. Inaungana na barabara kuu ya kutoka paki ya malori inaenda mpaka mtaa wa Mabambasini, ambapo kuna watu wengi sana ambapo wanaenda kufanya shughuli mbalimbali za uzalishaji na pia kujipatia kipato, ikiwa ni pamoja na kupata mahitaji yao katika soko kuu la wilaya ya Igunga. Hiyo tunaendelea kuwa mzuri, ambapo tunatarajia na kufunga taa za barabara za sola. Kwa hiyo watu watakuwa wako tayari kufanya shughuli zao muda wa masaa 24. Barabara ambazo za fedha za tozo za wilaya za jimbo la Igunga ambazo tuna jumla takriban kilomita 2 za kiwango cha lami. Na barabara hii ni mojawapo ya barabara ambazo katika kilomita 2 ambapo tunatengeneza Kwa urefu wa mita 450 ambao ni sawa na kilomita 0.45 kwa hiki kipande cha barabara ambalo hivi sasa kinafanyiwa kazi. Mkandarasi wa barabara hii anaitwa MS Salu Motor Transport Company Limited wa Nzega, ambaye pia ni mzalendo wa mkoa huu wa Tabora. Hivyo basi kuwapa wakandarasi wazalendo wa ndani ya mkoa, toa mzunguko wa fedha unabakia ndani ya mkoa wa Tabora, hususan wilaya ya Igunga, kwa sababu matumizi mbalimbali yatafanyika kununua bidhaa kama simenti, matirio ya ujenzi na vitu vingine, pamoja na kwa ajili ajira ambazo ni za muda mfupi kwa wananchi wa wilaya ya Igunga.
Wa ndani
Kweli tunawapongeza TARURA, tunampongeza Injinia Karume, tunampongeza na Injinia Ibengwa. Wametusaidia kwa sababu bila usimamizi mzuri hizi barabara zisingekuwa na kiwango hiki, zingekuwa zimeshaharibika tangu imeshatengenezwa. Lakini wanafanya kazi nzuri. Wanafanya allocation na usimamizi mzuri wa fedha za miradi ambazo zinatengwa. Jambo la kuwapongeza kwa sababu wangekuwa ni watu wengine wangefanya ubadhirifu, lakini hawa wamesimamia vizuri sana. Mimi nimezaliwa mtaa huu, nimekulia mtaa huu, hatukuwahi kuwaza kama tutakuja tupate barabara yenye kiwango cha lami kama hii. Lakini kwa sasa tunaona barabara imependeza, vumbi imepungua, hata services za bajaji na vyombo vingine vya moto zimepungua kwa sababu barabara imetengenezwa kwa kiwango kizuri. Hata kuharibika imekuwa sio rahisi tena kama zilivyokuwa mara ya kwanza. Barabara zilikuwa zina makorongo na mawe mengi sana. Kwa hiyo tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Hassan Suluhu. Tunaendelea kuwashukuru na wabunge wetu wa jimbo la Igunga hapa, namshukuru Mheshimiwa Nicholas George Ngasa. Lakini kazi hizi zinaendelea na majimbo mengine, jimbo jirani pale kwa Mheshimiwa Seif Hamisi Gulamali. Usimamizi ni mzuri na tunashukuru pia madiwani wetu wote wa kata na viti maalum. Wote kwa pamoja kwa kushirikiana wanatusaidia pamoja na ushirikiano mzuri sana wa serikali yetu. Wananchi tuendelee kuhakikisha kwamba tunalinda barabara kama hizi kwa sababu zinatengewa fedha nyingi. Tuzitunze zisiharibike, tuache shughuli ambazo za kufanyika pembeni ya barabara, hasa wale wanaopenda kuchimba pembeni ya barabara, wanachimba mchanga. Lakini tuache michezo hasa ya watoto hao wadogo wanaopita kwenye barabara yetu haya. Tujitahidi kuhakikisha rasilimali hii tunaitunza vizuri ili barabara iweze kudumu kwa muda mrefu.